Mbunge wa jimbo la Chaani ambaye pia ni naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi, Alhaji Ayub Mohamed Mahmud, amewataka wananchi kuacha kufarakana kwa itikadi za kisiasa na badala yake kushirikiana na kuendelea kulinda amani na utovu uliopo.
Kama kuna bugdha ya aina yoyote, madhara yake ni kutokuwa na utulivu wa maendeleo. Tujiulize wenzetu wa mataifa mbalimbali huko nje ambao hivi tunazungumza mahali kwingine kunadondoka mabomu, hivi kweli wana nafasi ya kukaa wakazungumza hivi? Wana nafasi ya kukaa wakagawana sadaka hivi? Hawana. Hawana utulivu hata wa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hivi ni waombe na kuwasihi sana wana jimbo la Chaani, wana wilaya Kaskazini ya Unguja na wana mkoa wa Kaskazini Unguja, tuendelee na historia yetu ya kushikamana. Wasije watu wakaanza kutugonganisha vichwa, wasije watu wakaanza kutuparaganya. Tuendelee kushikamana. Lakini pili, kile kidogo tulicho nacho mkakubali kukipokea na kushukuruni sana. Sisi viongozi wenu tunawaahidi tutaendelea kupambana kadri tuwezavyo, na kwa kadri ya tutakachokipata basi tutaendelea kuwa pamoja na nyinyi.
Naye mwakilishi wa jimbo hilo Juma Usonge Hamadi amesema utoaji wa sadaka hiyo umewafikia wananchi wote bila ya uwepo wa ubaguzi wa chama au dini.
Chaani sisi tuna msemo wetu, tunasema Chaani mpya, maendeleo kwa wote. Hii ina dhamiria nzuri kabisa. Lengo letu mbali na wana Chaani, lakini pia tunataka na majimbo mengine pia wajifunze kupitia Chaani. Tunafahamu hata marais wetu, viongozi wetu wanahamasisha sana, sisi kama viongozi tujitoe zaidi kuwatumikia wananchi, ndio tunatengenezea mazingira mazuri. Hata hiyo baadaye 2030 na miaka mingine tukiwa tukirudi kwa wananchi, basi inakuwa ni rahisi zaidi kutusaidia hata upatikanaji wa kura.
Baadhi ya wananchi waliopatiwa iftari hiyo wamesema hali hiyo imewapa matumaini makubwa kwa viongozi wao wa jimbo katika kuwasaidia.
Tujifunze kupitia kwa Mheshimiwa Ayubu pamoja na Mheshimiwa Juma Usonge waliokuwa waheshimiwa wengine, wasichague chama kwa sababu maendeleo hayana chama, maendeleo hayana dini. Yani dini zote, Wakristo, Waislamu, Wapadri, yani maendeleo, tukisema maendeleo basi mtu akileta maendeleo kwenye jimbo lake au katika jamii asibague dini wala chama.